Wapendwa, ningependa wakati huu kuwakaribisheni kwenye mafundisho yetu ya muhimu ambayo tumekuwa tukijifunza. Napenda kusema ya kwamba ninapenda leo kumalizia amri ya 10 ya Mungu na amri ya 10 ya familia. Yule ambaye anaweza kuwa ndio mara yake ya kwanza kuniona, ninapenda kusema ya kwamba nimekuwa nikifundisha mafundisho yanayohusu maisha bora ya unyumba na pia mambo ya Biblia. Kuna mengi ambayo nimefundisha na ambayo ninaamini ya kwamba yeyote anayetaka kuyajua itambidi aende kwa channel ya YouTube yangu atafute jina Pastor Mutuma Senior, atampata mafundisho mengi ambayo nimekuwa nikifundisha. Sasa bila kupoteza wakati, hebu niweze kuingia kwenye amri ya 10 ya Mungu. Wale ambao nimekuwa nikijifunza nao, nilikwisha kuambia kwamba Mungu aliandika amri 10, aliandika amri 10 na kidole chake mwenyewe. Na zile amri 10 tunasiona katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 3 hadi 17. Sasa leo nataka tuangalie amri ya 10 ya Mungu katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 17. Mungu akasema alipokuwa katika mlima akitangazia watu amri zile zake 10, na baadaye akamuita Musa katika mlima Sinai akampatia mbao mbili za mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa amri 10. Sasa ya 10 inasema, Kutoka 20 fungu la 17 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Mungu alitoa amri ya 10 kuonyesha kwamba sio vema kutamani, kwa sababu kutamani ndiyo kunazaa kuiba, kutamani ndiyo kunazaa uasherati ama uzinzi. Kumbuka tulijifunza tukaona ya kwamba amri ya 7 ya Mungu inasema usizini. Ikasema usizini. Amri ya 7 ya Mungu ikasema usizini. Uzinifu hauwezi kuja mpaka kwanza mtu atamani. Kwa hivyo ili kujiepusha na uzinifu, kujiepusha na wizi, ni sharti mtu ajifunze kutii amri ya 10 inayosema ya kwamba usitamani. Badala ya kutamani uridhike, utosheke na kile ulicho nacho. Sasa kusudi letu la kujifunza amri hizi ni ili tuelewe maana ya amri hizi ni nini. Tumekuwa tukiona mafungu kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakielezea maana ya kila amri. Sasa ninapokuja kwenye amri hii ya 10, tunaona Mungu akisema ya kwamba sio vema kutamani. Alafu Yesu akasema katika Marko 7 akasema ya kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu ndiyo kunatoka mambo ambayo nataka kuwasomeeni muelewe ni mambo gani Yesu alisema ya kwamba yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Katika Marko 7 fungu la 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijiso, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, nayo yanamtia mtu unajisi. Yesu akasema ya kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu ndiyo kunatoka mambo ambayo nimeorodhesha. Hebu nirudie mafungu hayo tena, nasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, Kinjiso, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Mtu anafikiria mabaya ndani ya mawazo yake. Ndani ya mawazo ndiyo kunatoka tamaa mbaya. Tamaa kwanza, mtu anafikiria ndani ya mawazo yake, anatamani kitu alichokiona, anatamani kitu alichokiona. Na Yesu akasema ya kwamba hayo yote anaotoka ndani ya moyo. Yesu anaposema ndani ya moyo inamaanisha ni ndani ya mawazo, si ule moyo wa nyama. Moyo wa nyama ufikirie, ila ni mawazo ufikiria. Kwa hivyo ndani ya mawazo kunatoka wizi, uuaji, uasherati na tamaa mbaya. Sasa hiyo tamaa mbaya ndio tunaambiwa kwamba usitamani. Mungu alipotoa amri akasema, akaorodhesha mambo ambayo hutakiwi kutamani, lakini mwisho akasema, mwisho kabisa akasema, au chochote alicho nacho jirani yako. Kama hakutakuwa na tamaa, basi hakutaonekana wizi, hakutaonekana uasherati na hakutaonekana uuaji. Ndiyo, tumekwisha sikia vile Yesu alisema. Alafu ukienda katika kitabu cha Mika sura ya 2 fungu la 2 inasema ya kwamba kule kutamani hata mashamba ya watu. Mika ni ngapi? Sura ya 2 fungu la 2 inasema nao hutamani mashamba na kuyashika na nyumba pia, nao huzichukua, nao humwonea mtu na nyumba yake, naam mtu na urithi wake. Basi Bwana asema hivi, angalia, na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtasitoa singo zenu, wala mtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Siku hiyo watatunga mithali juu yenu na kuomboleza kwa maombolezo ya huzuni nyingi, na kusema, sisi tumeangamizwa kabisa. Yeye analibadili fungu la watu wangu. Jinsi anavyo niondolea hilo, awagawia waasi mashamba yetu. Sasa neno lilikuwa ni hivi, Mungu anasema, nikirudi pale fungu la 2, nao hutamani mashamba na kuyashika. Kuna watu wanatamani mashamba ya watu wengine kiasi hata ya kuwaua. Watu wanatamani mashamba ya watu na kuwaua. Kwa hivyo tamaa mbaya ndiyo inaleta uuaji. Watu wanatamani mashamba. Hayo ni mambo tumejionea. Unaona ndugu anatamani shamba la ndugu yake, anamuua ili alichukue. Mtu anatamani shamba ambalo baba yake anamiliki, kabla ya baba yake kuwagawia, anamuua ndiye alichukue. Mtu anatamani shamba la jirani yake, analitamani, anamfanya mpango ili auliwe alichukue. Ndio, lakini hata ukichukua hutaishi nalo milele, hutaishi nalo milele. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba mabaya atawajia wote wenye kutamani mashamba ya watu. Alafu tunapoenda katika Biblia pia katika kitabu cha Mithali sura ni ile 21, Mithali sura 21, neno la Mungu linasemaje? Mithali sura 21 na lile fungu la 26. Mithali 21:26 inasema, kuna tamaniye kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala hanyimi. Kuna watu wanatamani mchana kutwa, lakini watu ambao hawana tamaa wanatoa kwa ukarimu, wanatoa kwa ukarimu. Kwa hivyo kile ambacho nataka niseme hapa ni ya kwamba tujiepushe na tamaa, kwa sababu tamaa kulingana na Mika tunaona ya kwamba italeta maangamizi. Alafu mabaya kila namna yanatokea wapi? Enda pamoja nami katika Timotheo wa kwanza 6. Mabaya kila namna yanatokea wapi? Sikiza Paulo anapomwandikia Timotheo, anasema mabaya yanatokea wapi? Ama mabaya kila namna hutoka wapi? Timotheo ni ile ya kwanza 6 inasema, hebu nianze fungu la 6 inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Na tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi, tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Tamaa ya kutamani mali ndiyo ya kutamani mali ama pesa ndio inafanya watu kuingia kwa majaribu. Bila tamaa kuingia kwa majaribu si rahisi. Watu wanatamani pesa, wanaibia wengine, lakini kama hamna tamaa, wizi hakuna tena. Kwa hivyo amri hii ilitolewa ili kutulinda na wizi, kutulinda na uasherati. Amri hiyo ikishikwa, hakutaonekana wizi wala uasherati. Na ni ukweli huo, ikatolewa itulinde na wizi na uasherati. Kwa hivyo wapendwa, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba turuhusu Mungu atupatie uwezo, kwa maana sisi ndio tutaomba tupewe uwezo wa kutotamani. Nakumbuka hapa neno linasema, lakini kutosheka ndio faida. Ukitosheka na kile ulicho nacho hutaiba. Mume ukitosheka na mkeo hutaenda kwa mke wa mwenyewe. Mume ukitosheka na mkeo hutaenda kwa binti wa mwenyewe. Na kijana kama hujaoa utakuwa mwaminifu kama maandiko asemavyo mpaka utakapooa, au kama ni binti mpaka utakapoolewa. Maana pasipo tamaa hakuna uasherati, pasipo tamaa hakuna uzinzi. Kwa hivyo tamaa ikiondoka, basi tutakuwa huru mbali na uasherati na wizi. Alafu ndio tunaambiwa ya kwamba katika Waefeso Paulo anasema vipi? Enda pamoja nami katika Waefeso sura ya 5:5 inasema, Waefeso 5:5 inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Ya kwamba hakuna urithi, hawatapata urithi wenye tamaa, waabuduo sanamu, wazinzi, waasherati, hawatakuwa na urithi. Kwa hivyo amri hiyo ilitolewa ili sisi tuepuke jambo ambalo litatuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu. Ilitolewa, nirudie tena, ilitolewa ili tulinde na wizi na uasherati na uuaji. Sasa nataka tuangalie kwa kifupi. Tuangalie kwa kifupi, tamaa inazaa nini? Tamaa inazaa nini? Na kabla sijaenda hapo, hebu tumsikie Daudi anasemaje? Kile ambacho ulicho nacho kidogo, ukitosheka na hicho itakuwaje katika maisha yako? Enda nami katika Zaburi 37 na fungu la 16 inasema, kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Kidogo ulicho nacho, ndio sikia, kile kidogo ulicho nacho ni bora zaidi. Maana yake nini? Utakuwa na amani, mawazo yako atakuwa na amani, kwa sababu hicho kidogo ulicho nacho hujamnyang'anya mtu, na tena hakuna mtu atakayekuja kwako kukundai ama kusema kwamba umewahi kumnyang'anya ama kumnyang'anya ama kumdanganya. Kidogo ulicho nacho mwenye haki ni bora. Tosheka na kidogo ulicho nacho, hicho ni bora kuliko wale ambao wana vingi ambavyo wamepata kwa njia ya hila. Ndio. Sasa hebu tuone. Hebu tuone. Hata huyu amesema hivi ni Daudi. Hebu tumsikie mwanawe Suleimani anasemaje. Suleimani anasemaje katika Mithali? Mithali ni ile sura ya 16:18. Mithali 16:18. Mithali 16 mstari ni ule wa 18 inasemaje? Mithali 16 fungu la 18 inasema, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutafakari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kuwagawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu, kunyenyekea, unanyenyekea mbele za Bwana huku ukiwa na roho ya kuridhika na kile ambacho Mungu amekupatia. Sasa athari ama adhabu ya tamaa ni nini? Niruhusu nikueleze juu ya watu wanne.
Tunapoenda kwa Daudi, tunaona ya kwamba katika Samueli wa pili sura ya 11 fungu la 2 mpaka la 5 inasema ya kwamba alimuona mke wa Uria akamtamani. Sitasoma fungu hilo, ni Samueli wa pili sura ya 11 fungu la 2 mpaka la 5. Daudi akatamani mke wa Uria na akamchukua akalala naye. Aliposhika mimba, mumewe alipokuja, ili isijulikane kwamba ni mimba ni yake, akaambia Uria aende kwa mke wake alale huko. Uria akakataa. Kwa kifupi, Daudi akakasirika, akafanya mpango Uria auliwe. Kwa nini? Ni kwa sababu aliongozwa na tamaa, akalala na mke wa askari wake. Na ukumbuke Daudi alikuwa hata na wanawake wengi wa masuria. Kwa hivyo tamaa yake ilisababisha nini? Tamaa yake ilisababisha nini? Samueli wa pili sura ya 12 fungu la 10 mpaka 11. Nathan nabii alipotumwa kwake akamwambia kwamba mabaya hayatatoka nyumbani mwake, na akamwambia hata yeye wake zake watatwaliwa mchana. Angalia sasa, Daudi kwa kuongozwa na tamaa anachukua mke wa askari wake. Hilo ni jambo baya sana. Alafu ndio tunapata nini? Utaona yale aliyomwandama. Na hapo nataka nitahadharishe vijana ama wasichana, tazama yule baba wa yule anayetaka kukuoa ama yule unayeoa. Kama ni mtu wa kutangatanga, ni muasherati, ujue ya kwamba ni rahisi mbegu hiyo ya uasherati awe ama iwe imerithiwa na mtoto wake. Tazama sasa, angalia. Mtu wa pili, Amnoni. Amnoni ni mtoto wa Daudi. Akatamani dada yake Tamaro. Walisaliwa na baba moja lakini mama si mmoja. Tamaro alisaliwa pamoja na Absalomu. Tamaro, Absalomu walisaliwa na mama mmoja. Kisha Amnoni naye alisaliwa na mama mwingine. Akamtamani mpaka akajifanya mgonjwa na akadanganya baba yake ya kwamba nataka dada yangu Tamaro aje anipikie mkate. Akadanganya na akaletwa yule dada yake Tamaro akampikia mkate na akasema niletee hapa kitandani anipatie. Tamaro kutengeneza mikate na kuingia, Amnoni akamkamata kwa nguvu akalala naye, na ikawa ni jambo la aibu sana. Na Tamaro alijaribu kumsihi asifanye aibu kama hiyo kwa Israeli, lakini hakusikia kwa sababu ya tamaa. Sasa angalia, neno linasema ya kwamba akamchukia zaidi ya vile alivyompenda. Akatuma mfanyikazi wake akamwambia, "Njoo, chukua huyu mwanamke umtoe nje." Akamchukia, chuki ikawa ni nyingi zaidi ya kule kumpenda. Kwa nini imefanyika hivyo? Daudi alitamani mke wa Uria akamuua mtoto wake, na yeye adhabu hiyo ikamwangukia, laana hiyo ikamwangukia, akakamata dada yake akalala naye. Alafu tena neno ikawa nini? Sasa Amnoni na yeye mazao ya tamaa yake, maana Biblia inasema kile upandacho ndicho utavuna. Mazao ya tamaa yake alikuwa nini? Ndugu yake Tamaro, yani Absalomu, akaona vibaya sana. Kitaka kuelewa mambo ya Amnoni ni Samueli wa pili sura ya 13 fungu la kwanza mpaka 19, ambapo panaonyesha jinsi alivyomtendea dada yake unyama, akalala na dada ambayo amezaliwa naye ni baba mmoja. Kosa hilo likasababisha nini? Absalomu akaona vibaya, akaandaa karamu, akangoja tu baada ya miaka miwili anaweka kisasi. Baada ya miaka miwili akaandaa karamu, akaambia baba yake waende karamuni. Baba akasema la. Akamwambia ruhusu Amnoni ndugu yangu twende naye. Kwa kifupi wakaenda. Amnoni akawashauri wafanyikazi wake wale waliomtumikia, wakiona Amnoni amekunywa amelewa, wamuue. Na walifanya hivyo kweli, wakamuua. Kwa nini? Kwa sababu alilala na dada yake. Kwa nini hayo yote anatokea? Daudi alichukua mke wa wenyewe. Sasa angalia kijana wake naye amechukua dada yake, na adhabu yake ikawa ni kuuawa. Lipi lingine? Absalom na yeye akatamani ufalme wa baba yake. Utaona ya kwamba katika Samueli wa pili 15 Absalomu akapanga mpango wa kupindua serikali ya baba. Samueli wa pili 16 Fungu la 20 hadi 23, akachukua wale masuria wale wake za baba yake akalala nao mchana mbele za watu wakiona. Sasa nini? Baadaye na yeye alikuja kufa kifo cha aibu akipigana na baba yake, aliuliwa msituni. Nani mwingine ambaye tunamuona naye aliongozwa na tamaa? Samson akaongozwa na tamaa, akatamani Delila. Waamuzi 16 fungu la 4 ukienda mpaka fungu la 21, Samson kwa kuongozwa na tamaa, yeye alienda kwa Delila akatamani kahaba, akishauriwa na baba yake asiende kuoa kwa mataifa mageni, aoe kwao, akakataa kwa sababu alitamani Delila. Adhabu ilikuwa nini? Alitolewa macho yake yote mawili. Kwa hivyo tujiepushe na tamaa kwa sababu inasababisha mauaji. Kuna wanaume wengi wameuawa katika maboma ya wenyewe, wakienda kwa wake za wenyewe ama kwa binti za wenyewe. Kuna vijana wengi wameuawa wakishikwa na wake za wenyewe, wakishikwa na binti za wenyewe, wakauawa. Tujilinde na tamaa kwa sababu inazaa uuaji. Tujilinde na tamaa kwa sababu inaongoza mtu kuiba, inaongoza mtu kufanya uasherati. Tukija kwa familia, niseme machache tu ya kwamba familia, sheria ya 10 ya familia haiko mbali sana, ni ya kwamba kuna wanawake wengine wanatamani mali ya mume mpaka anafanya mpango wa uawe. Ni wangapi? Kuna akina mama wengi wameua waume wao kwa kutamani ile mali mume wake ako nayo, bila kujua ya kwamba mali ni yake. Ile mali mume wake ako nayo ni yake. Lakini kumesikika wanawake wengine anataka kurithi kuchukua mali ya bwana, anafanya mpango wa wawe ili abaki na ile mama. Wangapi? Ni wengi, ni wengi wamefanya hivyo. Kwa hivyo katika familia tukitaka mboma iwe isimame imara, we mama usitamani mali ya mume wako, jua ya kwamba ni yako. Na we mume usitamani mali ya mke wako, jua ya kwamba ni wako ama ni yako. Mke ni wako na mali ni yako. Ni kama vile wahenga wanasema nguruwe hujikaanga na mafuta yake. Mali ya mkeo wewe mume ni yako, mke ni wako na mali ni yako. Na wewe mke, mali mume aliyo nayo ni yako wewe, mume ni wako na mali ni yako. Kwa hivyo ridhika wewe mama na kile mume amekupatia, na wewe mwanaume ridhika na kile mke wako amekupatia. Usitamani na kufanya mpango wa kuua mwenzako ama kutamani na kuiba. Kuna wanaume wanaiba mali ya mke, anatamani vitu nyumbani, maharagwe, mahindi. Nilisema hilo siku nyingine. Kama mwanaume ni mtu wa pombe, anatamani maharagwe ya mke wake, mahindi ya mke wake, ama wengine hata choka, hata panga anachukua anaenda anauza, hata njembe anaenda anauza. Kumbuka aliona akatamani, akachukua akaenda akauza ili anywe pombe. Tafadhali mama, kile mume wako ako nacho ni chako wewe na mume wako. Wewe mume, kile mke wako ako nacho ni chako wewe na ni chake pia. Mke ni wako, mali aliyo nayo ni yako. Wewe mama, mume wako na mali aliyo nayo ni yako. Ridhikeni, aminini ya kwamba kile mlicho nacho ni yenu wawili, ni mali yenu nyinyi wawili. Tunzeni, furahieni mali yenu wawili. Kaeni na mali ya ushirika, ama mali yenu hiyo ni ya ushirika. Mmoja asichukue na kutumia pasipo kushirikisha mwenzake. Familia itasimama kama kila mume, kila mke ataamini mwenzake na atunze vile ambavyo wametafuta. Mume, tunza mali ambayo mke wako ametafuta. Kuna wanawake wengine wanafanya biashara, akileta mali nyumbani ama mume akileta mali nyumbani ni yenu ninyi wawili, wewe mume na mke. Mali mlio nayo ni yenu ninyi wawili. Tunzeni vema ili iwe msaada kwa watoto wenu, na hata mkiondoka katika dunia watoto wenu watairithi. Nyumba yetu, nyumba zetu zitasimama vile sisi wenyewe tutapanga ziwe. Mume ukipanga nyumba yako iwe nyumba imara, nyumba ya amani, itakuwa hivyo. We mama ukipanga nyumba yako iwe ya amani, itakuwa hivyo. Kwa hivyo mume na mke washauriane ni namna gani watatunza mali yao, na kila mmoja aridhike na kile kiko mkononi mwake. Kile hujapewa na mwenzako usikitamani.
Na hata asipokupa bado ni yako. Mume wako hata asipokupatia pesa, bado ile pesa ni yako na watoto wako. Lakini we mume, ya nini uwe na pesa na usimpe mkeo kutengeneza mambo ya nyumba? Asante kwa kunisikiliza. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza ya kuniona, unataka kujajua mengi, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Pia kadhalika naomba usubscribe ili nikifunza neno liingie kwa simu yako mara moja. Niwashukuru sana wale walio subscribe kwa sababu nikifunza neno linaingia kwenye simu yao mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza.